Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. And everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen.
New sound.
Safari, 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 safari. Yelele ma, yelele ma, yelele ma. Safari ni safari, tukiwa kwenye usafiri. Changamoto nyingi zinatukabili. Hatuwezi sisi tukiwa safarini, kufika ni kazi, maisha hatarini. Bila wewe Baba, sisi hatuwezi. Ipo mingi miba, tena ipo wazi, oh, itatutoa roho. Ulinzi wako utulinde Baba, kule tuendapo, tuwe salama, mapenzi yako yawe nasi Baba, hekima yako yako. Yelele ma, ulinzi wako utulinde Baba, ajali mbaya ziwe mbali nasi, safari yetu tangulia Baba, tuendapo tufike salama. Utusaidie Baba kwenye safari tufike wote, yeah. Oh, kuna wengine watabaki nyuma, tuhurumie Baba, utusaidie Baba yetu, safari ni ndefu, tufike wote. Kuna wengine watabaki nyuma, safari ni ndefu, tuhurumie. Huruma yako ipo kwetu sisi. Njiani yapo mengi mabaya, mabaya, mabaya sana. Oh, utuvushe salama, usituache Baba, tutaumia. Baba, tutaumia. Baba, ndugu yangu wewe, omba sana kwenye safari yako, usijeachwa peke yako, upo moto utakuwakia.
Jina Yesu Kristo aliye hai. Nawapenda. Kwa majina yangu naitwa Loveness Karekezi Rwabyoma. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niko chini ya mchungaji Mathayo Zoni Muna pale Tegeta kwa Ndevu barabarani. Amina. Hebu tuende tukamwambia Yesu asante kwa kutuokoa dhambini. Uko hivi ulivyo ni kwa sababu Yesu amekuokoa dhambini. Amina. Unapendeza hivyo ni kwa sababu Yesu amekuokoa dhambini. Amina. Tunasema asante Yesu kuniokoa. Kama una sababu ya kukaa, hebu simama tukamshukuru Mungu kwa kuweza kutuokoa dhambini. Amina.
Tusimame tu pamoja. Aho.
Amenichora katika vitanga vyake, ndio maana naishi kwa salama. Amenichora katika vitanga vyake, ndio maana naishi kwa salama. Amenichora katika vitanga vyake, ndio maana naishi kwa salama. Amenichora katika vitanga vyake, ndio maana naishi kwa salama.
Amenitoa mbali Yesu, hata hapa nilipo ni kwa nguvu zake. Amenitoa mbali Yesu.
Safari tuliyo ni safari kumbuka njiani kuna vikwazo vingi sana. Usivunjike moyo wote. Bwana anasema, anasema, Bwana anasema, anasema, duniani mnayo dhiki yoyoyo, duniani mnayo dhiki wapendwa, lakini jipeni moyo, lakini jipeni moyo, kwa imani yenu mtashinda, kwa imani yenu mtashinda. Yeah.
Kusifu na kumsifu Mungu. Haleluya. Hata kama una cheo, najua wewe ni mkubwa sana, lakini simama msifu Mungu kwa kumaanisha. Cheo chako weka pembeni. Mungu anaga cheo. Haleluya. Yaani Mungu hakuna anayemzidi cheo. Haleluya. Mimi wewe wote sawa tu. Haleluya. Kwa hiyo tunaposimama kuimba tuimbe kwa kumaanisha. Nitoke basi watu wengine wapite mbele tuimbe pamoja. Wako wengine wadada hapa, wengine vijana. Acha kuzeeka, kaka nyuma huko. Haleluya. Haleluya. Kama umenuna usije, kama hujanuna basi njoo tuimbe pamoja. Wimbo unaitwa Nyamaza. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba, namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu Method Ignas, ndio rafiki yangu wa karibu, amekuwa akinialika mahali hapa, akikutanisha na mchungaji. Kwa kweli nimekuwa nikimfurahia sana mchungaji, anasema kweli, mchungaji mnyenyekevu, yaani najivunia. Kama angesema nije mtaa huku nihamie kanisa, ningehamia hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli ni mchungaji mzuri. Yaani tangu nikiwa nimemfuatilia siku ya kwanza mpaka leo nikaona kuna kitu kipo ndani. Haleluya. Wala hajikwezi kwezi. Haleluya. Achia, nitakwambia. Ila waya hii mic inanibana, usema kweli tu. Mic inanibana sana. Tafute siku nyingine mic ya nini wireless. Haleluya. Yeye utaachia huo. Utaachia huo. Toka tusimame basi. Takalia kiti mpaka saa ngapi? Ibada ya kusifu. Haleluya. Nataka kuona watu wanaruka. Kitendo nitakachokifanya mimi tunafanya wote hicho hicho. Haleluya. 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 Ibada ya kusifu baba. Ibada ya kusifu. Yaani mwache mwimbaji aongee. Tukianza kazi tumeanza moto. Haleluya. Si nataka tuchangamke. Tulikuwa tumelala. Kwa hiyo maneno nazungumza watu tuchangamke. Haya twende kazi. Piga makofi namna hii. Weka vigelegele wewe, acha ugeni. Wewe nyamaza. Usiogope lolote wala usilie. Haleluya. Usiogope lolote. Bado umelala, bado umelala, acha ongee. Nyamaza. Twende mbele, twende mbele, twende. Nyamaza. Wewe nyamaza. Nyamaza. Usiogope lolote wala usilie. Haleluya. Usiogope lolote wala usilie. Wewe tulia kwa Mungu, yeye atakupigania. Bado sijaona watu wenye afya.
Usishindane na watu kwa maneno watakushinda. Wewe simamia neno, vita vyetu si vya damu na nyama. Usishindane na watu kwa maneno watakushinda. Wewe simamia neno, vita vyetu si vya damu na nyama. Sikio la Mungu si zito hata lishindwe kusikia, wala mkono wa Mungu si mfupi hata ushindwe kuokoa. Sikio la Mungu si zito hata lishindwe kusikia, wala mkono wa Mungu si mfupi hata ushindwe kuokoa. Wewe mwachie Yesu, yeye atakutetea. Wewe mwachie Yesu, yeye ndiye mtetezi. Wewe nyamaza, wewe nyamaza, wala wala wewe nyamaza, nyamaza, wewe nyamaza, usiogope lolote wala usilie, wala usilie. Wewe tulia kwa Mungu, yeye atakupigania. Wewe tulia kwa Mungu, yeye atakupigania. Ukifanya hili wanadamu wanakubeza, ukifanya lile kazi yao ni kukujadili, wanakudharau, wanakuona hauna maana. Ukifanya hili wanadamu wanakubeza, ukifanya lile kazi yao ni kukujadili, wanakudharau, wanakuona hauna maana. Wewe usivunjike moyo, Bwana anakwenda kukuinua. Wewe usivunjike moyo, Bwana anakwenda kukuinua. Ndugu yangu nyamaza, nyamaza, mwanangu wewe, haya, wala usilie, dada, mama, wala usilie, nyamaza,
Unaweza kuongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Amen. Amen. Hakika kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu kuna raha.
Sijui kama mahitaji tayari yamekwisha kuandikwa, na niombe kile kitunga kingine kiandaliwe kiletwe ili tuweze kuingia kwenye. Tutakuwa na hatua kama mbili hivi siku ya leo. Baada ya hapa tutakuwa na matangazo, katibu atapitisha matangazo, tukimaliza tutoe sadaka hii praise team ikisimama itatupeleka kwenye kile kipengele kingine. Sasa tutakuwa ni kuimba, ni kuomba, ni kuimba, ni kuomba. Niombe shemasi watuletee kile kitunga kingine kiletwe hapa mbele, alafu watu waanze kuweka mahitaji yao hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Isaya 37 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake ya Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amos. Akamwambia Hezekia, asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Mstari wa 4, yamkini Bwana Mungu wako atasikia maneno ya huyo amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, na Bwana Mungu wako atakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Amen. Naomba mahitaji yaletwe, alafu tuende mbele za Mungu kwa dakika kama 4. Naomba mahitaji yaletwe. Hatujaandika mahitaji. Kama hujaandika mahitaji yako unaweza ukaandika. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa. Uumbaji umeinuliwa, uumbaji. Niombe ufunike macho yako hapo ulipo. Tutakuwa na dakika chache sana. Kipindi cha pili tutachukua muda wa kutosha. Wewe ni Mungu uliye juu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Naomba vyombo vinyamaze. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka usiyeshindwa na jambo lolote. Kwako tunanyenyekea, kwako tunashuka, kwako tumesogea, wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Kwako ndiko kuliko na nguvu na uweza na mamlaka. Bwana, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako, watu walioitwa kwa jina lako. Siku ya leo tuliitenga tukisema tutakusifu, tutakuabudu, lakini Bwana tutanyanyua mikononi mwako mahitaji ambayo tunayo.
Na watu walioitwa kwa jina lako tumesogea mbele yako, na kama kuhani wa madhabahu nimesogea mbele yako katika madhabahu hii, nikiomba toba kwa ajili ya watu wako, nikiomba toba kwa ajili ya watu wako, nikiomba toba kwa ajili ya kanisa lako, nikiomba toba kwa ajili ya ndoa za watu wako, nikiomba toba kwa ajili ya mahusiano ya watu wako, nikiomba toba kwa ajili ya kazi za watu wako, nikiomba toba kwa ajili ya watu walioitwa kwa jina lako. Bwana, tunasogea katika madhabahu yako, maana imesema ikiwa mvua imefungwa na mabaya na tauni na mabaya katujia, tukiwa tutasogea madhabahuni pako, e Bwana, na kusihi, na utasikia kutoka mbinguni. Ndipo nami Bwana nimesogea mbele zako katika jina la Yesu, majira kama haya na wakati kama huu, nikiuliza rehema na huruma yako, nikiuliza fadhili zako juu ya maisha yetu. Mungu sikiaye kutoka mbinguni ukasamehe. Mungu sikiaye kutoka mbinguni ukatakase. Mungu sikiaye kutoka mbinguni ukaoshe. Mungu sikiaye kutoka mbinguni ukatuweke huru kila aina ya dhambi na makosa na uovu na uasi. Inawezekana tumekwenda kinyume na mapenzi yako e Bwana. Inawezekana tumenajisi mioyo yetu, tumenajisi maisha yetu, tumenajisi huduma, tumenajisi kila jambo ambalo lilikuwa jema tulikuwa tukifanya mbele zako Bwana. Tunashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, nasi tunatubu, tunaungama, tunaomba rehema, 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 tunatubu kwako, maana umesema ikiwa mbingu imefungwa nami nitazifungua, ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kutii na kutafuta uso wangu, wewe uliye hai. Utusikie Bwana kutoka mbinguni, utusikie Bwana kutoka mbinguni, utusikie Bwana kutoka mbinguni, maana tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, maana tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, maana tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Yako mengi yamefungwa, yako mengi hayaendi, yako mengi Bwana yamezuiliwa kwetu, nasi tunashuka kwako. Hatuna kimbilio zaidi ya kwako, hatuna kimbilio na msaada mkuu unatoka kwako. Mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Mungu uliye juu ya miungu yote, wewe ni Bwana uliye juu ya mafalme wote, wewe ni mfalme juu ya wafalme wote. Ndio maana ninashuka na kunyenyekea kwako. Kwako iko rehema, kwako uko msamaha, kwako uko msamaha Bwana, kwako uko msamaha Bwana, kwako iko rehema, kwako iko nguvu. Utusikie Bwana, kama nabii Isaya alivyonyanyuka mbele zako akaingia madhabahuni pako Bwana, akiwa na waraka toka kwa mfalme Hezekia, akasema, Mungu Bwana, ukashuka akatuma malaika toka mbinguni. Kuna waraka ambao watu wako wameandika, kuna waraka ambao huyu mama, huyu mama, huyu kaka, huyu dada, ile familia imeandika. Kuna waraka umeandikwa. Yesu, usikajua mahitaji haya Bwana, ninakusihi. Usikajua mahitaji haya Bwana, ninakusihi. Mkono wako wa kuume usike, usike. Wako vijana wanalia wanataka neema juu yao. Wako mama wanalia wanataka neema juu yao. Wako mabinti wanalia wanataka neema juu yao. Wako vijana wanalia wanataka neema juu yao. Wako watoto wanalia hawajui cha kufanya, hali ni ngumu. Mungu, tunahitaji anga liwe wazi, anga lifunguke, watu wakutane na wewe, Roho wako ashuke katika ibada. Watu waliofungwa na magonjwa, hayo magonjwa kwenye ibada leo kimbie Bwana hizo shida leo. Samanarabasikarama, rimandarabasika, hiyo shida na zile Yaka pasua kila kifungo, pasua. Ninakushukuru Mungu, utukufu ni wako na heshima, katika jina la Yesu, amen. Ninapenda nichukue na nifuate uongozi wa Roho Mtakatifu. Wiki hii kuna mahali ambako nimetembezwa sana na Roho Mtakatifu, na niliongea na watu Ijumaa nikawaambia leo nipate nafasi ya kuzungumza hayo mambo, lakini niwaombe tufanye hivi. Mashemasi, leteni vitunga hapo vya sadaka. Praise team, pandeni juu. Mwenye kikumi kimbia mbele. Wekeni vitunga hapo, afu wale wenye sadaka za vitunga wakija, naomba niombe, sababu haya mambo lazima yafanywe. Kuna watu ambao wamefungwa na wanalia, hawana namna ya kutoka kwenye vile vifungo. Mungu atakufungua. Kuna watu wamefungiwa mahali na hawawezi kuchomoka pale. Nataka kuomba kwa ajili yao.
Alafu mwongozo mwingine utaendelea. Haleluya. Kama umekaa chini simama juu, kama umekaa kwenye kiti chako simama juu tukamsifu Mungu wetu, na usionyeshe hali ya kukaa kwa ubaridi. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anamhudumia yule mtu ambaye yuko tayari kumhudumia. Na Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Ni neema nimeipata siku ya leo kuwepo imani mwa Bwana kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu. Kwa hiyo msifu Mungu kama utamsifu tena kwa siku ya leo. Haleluya. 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 Kanisa letu ni kubwa sana, kanisa letu. Kwa hiyo uwazi upo hapa kwa ajili ya kucheza, wala usijibanebane kwenye viti. Ukisikia unabanwa, njoo mbele hapa. Umchezee Mungu wetu siku ya leo. Haleluya. Ipo neema siku ya leo kwa ajili yako. Wala usichezee chezee bahati ambayo mtumishi wa Mungu amwambia leo siku ya leo ufanyike. Wala usizembezembee. Haleluya. Usizembee, yani kuwa makini kupokea madini kutoka kwa Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Muziki uko tayari? Tunataka tuanze muziki. Fundi mitambo tayari? Fresh. Tunataka tuanze. Haleluya. Mariam karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana kama utasifu tena. Acha mazoea, amen. Twende muziki.
Maana umetukuka sana. Tena tena, umetukuka sana tena. My God, come on, come on, Jesus. Umetukuka sana tena. Baba, Mtoto, Sifa ni zako Yesu, tunakuinua juu sana. Umetukuka heshima Yesu. Umetukuka heshima Bwana. My God, my God, my God, my God. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Wewe ni mfalme. Umetukuka heshima Bwana. Mamlaka ni yako Yesu. Tunakuinua juu sana Mfalme. Ufananishi Bwana wa Bwana. Ufananishi Bwana wa Bwana Yesu. Yesu. Ufananishi Bwana. Haleluya. Joseph. Haleluya. Haleluya. Hivyo hivyo ulivyo, tunaenda kumwabudu Mungu wetu. Uwepo ulionao. Haleluya.